Ukasikiza khutba wapata thawabu za kwa wewe wasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umeketi, mimi nimeketi Ramadhani, sitaki kutoka nje, na nje kuna mashughuli mingi ambayo kwamba yaharibu saumu, basi pia wapata thawabu kwa sababu umejifunga ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun. Wale watu, mtu anaitwa mtu ni yule ambaye kwamba anapenda kuketi misikitini. Hadithi ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukimwona mtu apenda kukaa misikitini, kazi yake apenda, akisikia kuna makhatibu wazuri anakaa, kuna kikao anakaa, kuna swala ye aingojea swala. Wajua, kama turudi tena nyuma, kuna bonus nyingine Mwenyezi Mungu hukupa wewe. Umesikia adhani ya swala au kabla la adhani ukajua sasa ni wakati wa dhuhuri, ukasema mimi ndo msikitini mapema kuketi kungojea swala. Ukaingia msikitini ukatawadhi na udhu wako, ukaketi msikitini wangojea swala, waandikiwa thawabu kuwa uko ndani ya swala.
Swala. Allahumma salli wa sallam.
Sallu ala nabi. Neema Mwenyezi Mungu ametupa. Wewe ungojea swala, kwa nini Mwenyezi Mungu asingoje paka uswali ndo akupe thawabu? Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anazo bonus, anazo mazidisho ya kuwapa wanadamu wake, hataki wanadamu wapate tabu. Basi wewe umeketi uko ndani ya msikiti wangojea swala. Madama rajulu yantadhiru swala fahuwa fi swala, madamu wewe wangojea swala, basi Mwenyezi Mungu hukuandikia swala. Hai, sasa kunaona watu kawaida yao mpaka wamsikie imamu aseme kad qamati swala, ndio mbio sasa hapo. Akija wanaotawadha wote huwasukuma, bwana, tunataka tuwahi jamaa. Jamaa ni wewe uiwahi au ni jamaa ikuwahi wewe? Ni jamaa ikuwahi wewe? Basi ungaliweka swala kwa wakati wako. Ni wewe uiwahi jamaa, so uanze baada swala ishakimiwa, imamu yuko kad qamati salatu, wewe anza kupigania mifereji pale. Naambia jamaa fanyeni, watoto wadogo hebu ondokeni, si tutakuwahi jamaa, si tuna. Kama una haraka ungalikuja mapema.